Yaani angalau akisha kufa ndo nitatulia. Hello? Kuna saa inabidi umlazimishe Mungu aone kila ambacho adui zako wanafanya ni fujo, hata kama kwa nje kinaonekana kizuri, lakini Mungu aseme hii ni fujo na mimi niko hapa, muondoe kwanza ili moyo wangu utulie, moyo wangu utulie. Unahitaji utulivu. Ukiweza kuwa na utulivu, lazima mbingu iwe upande wako, lazima mbingu iwe upande wako. Yale maombi hayakuwa maombi ya kuomba tu kupata kibali, yalikuwa ni maombi ya kumsaidia Esther awe na utulivu wa kimaamuzi. Anapokuwa mbele ya mfalme huko ndani, afanye anachojisikia, anafanya kitu mbingu inachosema, hata kama mazingira ya nje ni mabaya, hata kama mazingira ya nje yanaonyesha mauti imekaribia, lakini wana wa Mungu wana utulivu wa kusikia mbingu inachosema. Mimi ni Mungu nikulindaye, mimi ni Mungu nikuponyaye, mauti haitakupata wewe, hata kama iko hapo. Lazima uiambie nafsi yako kama Daudi, katikati ya hili bonde la mauti sifi, ninaona njia, ninaona meza ikiwa imeandaliwa. Kwa hiyo sitaingia kwa presha, maana Mungu wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai, naye atanitetea katika hii nafasi. Nipungie mkono wako kama unanielewa. Mwambie jirani yako, tafuta utulivu. Mwambie tena mwingine, tafuta utulivu. Mwambie tena mwingine, tafuta utulivu. Halo, tunapokuwa mbele za Bwana hatutaenda haraka. Mwambie mwenzako, hatutaenda haraka, hatutaenda haraka, tutaenda kwa utulivu wote wa Roho wa Bwana. Tutamsikia anachosema, maana yeye ndiye mwombezi wetu kwa Baba, anatuombea kwa mzigo usioweza kutamkika. Atajieleza kwa niaba yetu, atatusaidia tuwe na utulivu. Nipungie mkono wako, nitakuonyesha huko mbele. Okay. Kuna vitu Mungu alikuwa ananipitisha asubuhi nilipoamka, akananiuliza, James, umewahi kusoma familia chache kwenye Biblia ambazo waliobeba hizo familia walikosa utulivu na gharama yake? Nikasema bado. Akanifundisha chache. Ngoja mimi nikupitishe tu chache na muda wetu umeisha. Familia ya kwanza ambayo ilikosa utulivu na gharama yake ni kwamba, na sio familia nzima ilikosa utulivu, ni mtu mmoja tu aliyetakiwa kubeba kesho ya familia alikosa utulivu. Ni familia ya Ibrahim. Ibrahim mtumishi wa Mungu mzuri, lakini Sara alikosa utulivu kwa sababu ya hali ambayo familia ilikuwa inapitia. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mimi nitasoma tu wa 4 na wa 5. Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mimi niruhusu tu nisome wa 4 na wa 5 kama naweza, kwa sababu ya muda wangu. Sara alikosa utulivu. Biblia inasema mstari wa 3, Sara anasema Bwana amenizuilia tumbo nisizae. Kwa hiyo mchukue binti yangu wa kazi umuingilie ili upate uzao kupitia yeye. Lile tukio hawakumshirikisha Mungu, Ibrahim na Sara. Kwa hiyo Sara akamchukua binti wa kazi akampa mume wake azae naye. Yule binti alipobeba ujauzito, mstari wa 4 na wa 5, Sara anasema nilikupa binti yangu kifuani mwako, naye ameona amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana ahukumu kati ya mimi na wewe, sio kati ya mimi na Hajiri. Nataka usikie hiyo sentence. Ugomvi wa Sara haukuwa kati yake na Ibrahim, ulikuwa kati yake na Hajiri. Lakini kwa sababu hana utulivu, akauvaa ule ugomvi, akauweka kati yake yeye na Ibrahim. Alafu akasema Bwana ahukumu. Sikiliza, wakati wanashirikiana kufanya hayo maamuzi hawakumshirikisha, lakini mambo yalipokuwa mabaya wakamuingiza Mungu kwenye maamuzi. Okay, ukimuingiza Mungu huwa anakuja. Biblia inasemaje? Mungu huwalipa wana maovu ya baba zao.
Kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wanichukiao. Okay. Kwa hiyo ugomvi wa Sara na Ibrahim, matokeo yake hayakuwa kwa Sara wala kwa Ibrahim, yalikuwa kwa watoto wao. Okay. Sara alisema Mungu ahukumu, si ndio? Kwa Mungu akaja kuhukumu. Alihukumu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, mabinti watakaoolewa kwenye ile nyumba watakuwa tasa, wawe wanataka au hawataki. Mabinti watakaoolewa kwenye hii boma watakuwa tasa. Jambo la pili, roho ya uzinzi haitakoma kwenye familia. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo maombi ya utulivu ni ya muhimu sana kwenye familia, maana lazima muhula ubebe hicho kitu. Mabinti watakaoolewa watakuwa tasa. Yaani ukiolewa kwenye ile boma lazima uwe tasa, haijalishi unataka au hautaki. Binti wa kwanza aliyeolewa ni Rebeka. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 21. Mwanzo 25:21. Biblia inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa amefungwa tumbo asizae. Nataka uone hiyo sentensi, alikuwa amefungwa tumbo asizae. Na akaomba maombi ya mzigo sana Isaka. Mungu akamsikia, akafungua tumbo la Rebeka, akazaa watoto wawili, si ndio? Mtoto aliyekuwa anaendeleza ukoo ni Yakobo. Okay. Yakobo akaoa wanawake wawili, Lea na Raheli. Mwanzo 30 mstari wa kwanza, Biblia inasema Lea alipoona hazai, akamchukua binti wa kazi Zilpa, akampa mume wake ili azae naye. Mwanzo 30 mstari wa kwanza. Okay. Raheli na yeye alikuwa sehemu ya wanawake ambao Yakobo aliwaoa. Mstari wa 9 kwenye hiyo Mwanzo 30, Raheli alipoona hazai, alimchukua binti wa kazi aliyeitwa Bilha akampa mume wake azae naye. Kwa hiyo Yakobo alijikuta amezini na mabinti wawili wa kazi, amezaa nao. Kwa nini? Alikuwa anamlipia baba yake deni. Isaka aliruka kwenye hicho kiunzi. Kwa hiyo adhabu ikapanuka zaidi, kwa akajikuta amebeba mzigo mkubwa na wa baba yake. Kula atalipa mjukuu. Okay. Kijana wa kwanza wa Yakobo ni Ruben. Alijikuta amezini na mama yake mdogo. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 35 mstari wa 22, Ruben alijikuta amezini na mama yake mdogo. Binti pekee anayetajwa kwenye ile Biblia, kwenye ile familia ni Dina, kitabu cha Mwanzo 34. Nataka tu nikekee hii kwa haraka kwa sababu nataka nionyeshe familia nyingine. Mwanzo 34 mstari wa kwanza, Dina yeye alifanyiwa fujo na wanaume wa nchi wakambaka. Okay. Mungu ahukumu kati ya mimi na wewe. Kijana mwingine wa Yakobo ni Yusufu. Alipofika Misri na ndoto aliyonayo, roho ya kwanza iliyokuwa inataka kumvuruga ni uzinzi, kama Mungu hakuingilia kati. Na ndio maana Yusufu anasema kwenye kitabu cha Mwanzo 41, 51 na 52, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na taabu zote za nyumba ya baba yangu. Maana kiuhalisia ile spiriti itakiwa imvuruge imetoka wapi? Kwa bibi ambaye hakuwa na utulivu. Muulize mwenzako, una utulivu? Tazama usoni, muulize una utulivu? Nisikilize vizuri. Huwa nasema sentensi hii, mkigombana wanandoa piganeni. No. Kuliko mrushiane maneno, afadhali muwe na ngemu, mtauguza Huwa hamyapimi, kila mtu anaongea anachojisikia. Kuna familia nyingi watu wamekwama njiani kwa sababu ya waliotangulia ambao hawakuwa na utulivu ndani yao. Kuna anenaye pasipo kufikiri kama kuchomwa kwa upanga. Kwa ni muhimu sana kuwa na utulivu, ni muhimu sana. Ukianza wakati wa vurugu, weka maji mdomoni, nyamaza, zuia yasitoke. Nipungie mkono wako kama unanielewa. Nipungie mkono wako kama unanielewa. Heri ambaye hajikwai katika kuongea. Mtu ambaye hajikwai kwenye kuongea, Biblia inamuita mkamilifu. Okay, tuache hiyo, tuende familia nyingine haraka haraka. Nataka nizikuonyeshe, alafu nikupe prayer point uende nyumbani. Najua naweka mzigo huko ndani, najua kuna watu wananiangalia kwa hasira. Okay. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 29 nazungumza habari ya mama aliyekula mtoto kwa kukosa utulivu. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 28 na wa 29, mwanamke aliyekula mtoto. Kila nikisoma hii mistari najisikia hasira iliyopitiliza. Sijui kwako, lakini nataka nikuonyeshe gharama ya familia kupita kwenye majira fulani wakiwa hawana utulivu. Gharama yake ni kubwa sana. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 28 anasema, mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia. Nataka uone hii sentence vizuri. Mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Okay. Basi tukamtokosa mwanangu, tukamchemsha. Kiswahili cha kutokosa ni kuchemsha. Tukamchemsha, tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Okay, nataka niulize maswali ya haraka. Aliyekuja na wazo la kula mtoto, kwa nini yeye hakutangulia kula mtoto wake? Kwa sababu aliyetekeleza wazo si aliyekuwa na wazo. Sio kama na Kiswahili changu kipo sawa. Yaani mwanamke huyu aliniambia tumle mtoto wako leo. Okay, kwa nini tusianze na wa kwako leo alafu wa kwangu tukamla kesho? The mistake we did. Kuna watu wanakupeleka kwenye jambo, wanakuambia fanya, alafu wao wamekaa pembeni, wasema tutafanya, na huwa wanawaonea watu wasio na utulivu. Huyu mwanamke amekula mtoto leo, alafu kesho anamwambia mwenzake, lete wa kwako tumle. Mwenzake anasema mtoto wangu haliwi. Alafu anaenda kwa mfalme kudai. Okay, fikiri huyo mfalme atakayesema mlete mtoto wako na yeye tumle hapa, atakuwa mfalme wa namna gani? Maana obviously mfalme atataka kulinda raia wake. Okay, lakini jambo lingine linaloniumiza, amekula mtoto leo, alafu kibaba cha unga mzuri kinauzwa kwa shekeli mjini. Maanake angesubiri masaa machache kila kitu kingebadilika. Unaendaje kuwaambia watu nilikula mtoto jana? Wanakuuliza kwa nini? Unasema kulikuwa na njaa. Ipi? Kwa sababu tukiangalia mazingira tulionayo leo sio yale mazingira uliyokuwa nayo jana. Ni watu wangapi kwenye familia ambao wamefanya maamuzi ya pressure kwa sababu ya watu wanaowazunguka na kukosa utulivu, alafu muda mfupi wanakuja kugundua wamekula mtoto na namna ya kurekebisha hawana. Nenda kwenye familia ambazo hazina utulivu, mtu anakuja anakuambia kuna mahali wanakopesha.
Kuna mahali wanakopesha, kuna mahali wanakopesha. Hujiulize hata nikienda kukopa na kuja kufanyia nini, na wewe unaunga foleni kwenda kukopa. Unachukua fedha alafu unakuja nayo nyumbani, unaanza kuwaza cha kufanya. Tabia ya fedha ikiwa kwenye mfuko huwa inakuonyesha namna ambavyo maharage na dagaa ni mbaya. Tabia ya fedha. Huwezi ukawa na milioni 5 alafu chungu cha maharage kinabandikika jikoni. Unaweza ukaona namna ambavyo kwanza yanachelewa kuiva, unaweza ukaona namna ambavyo hata ukiweka nazi sio matamu. Akili inakupa maelezo yote. Kwa hiyo unajisikia, jamani, kwani nisitoe tu hapo 10,000 angalau leo tukanunua tu nyama, wakati nawaza nini cha kufanyia. Kwa unachukua hapo 10,000 unanunua nyama. Mkimaliza kula nyama leo, akili inakwambia na kesho kitafunio cha chai, mnakunywaje chai kavu? Unakuja kugundua umekula mtoto. Ukimfuata aliyekupeleka hana maelezo ya kukusaidia. Kuna watu wengi wamekwama. Kuna mama mmoja alikuja nyumbani anapiga ukunga, mama mtu mzima, namuuliza shida nini? Alinishika kwenye ibada ya asubuhi, natoka tu namna hii, akaniambia, mwalimu, nakufa, naomba unipe dakika 10 tu za kuzungumza na wewe. Sasa jana nimekoroga sumu, nilikuwa nataka kujiua. Na namtazama, angekuwa binti mdogo mdogo ningesema angalau amechanganywa huko mtaani, lakini mama mtu mzima, watoto wake wameshaoa, wengine wana wajukuu. Alafu mama, unakufaje sasa? Unakufaje na uzee huu na sumu ya panya? Kwa hiyo aliponiambia hiyo sentensi, nikaua safari nilizokuwa nazo, nikamwambia njoo nyumbani. Alipokuja aliniambia sentensi ambayo ilinifanya nifikiri mara mbili. Anasema yeye ni katibu kwenye kikundi cha kikoba, katibu. Alafu mtu anakuja anamweleza shida alionayo, anamshirikisha, anaenda anamkopea. Anasema chukua hii, anamkopea kama milioni 4, milioni 5. Muda wa kurudisha, huyo aliyemkopea hapatikani kwenye simu. Akimtafuta anamwambia naenda kujiua, nina matatizo. Yaani umemkopea mtu, wewe unatakiwa ukalipe, yeye anakuambia naenda kujiua, nina matatizo. Kwa hiyo anasema inabidi akakope mahali pengine aje alipe, analipa hapa, anadaiwa huku kwingine. Kwa hiyo wakati tunazungumza naye alikuwa na deni la zaidi ya milioni 32. Yuko hapa nyumbani, ni mzee, ni mwanamke mtu mzima. Ananiambia, mwalimu, naenda wapi? Mume wake anamwambia huu ni uzembe wako. Na bahati mbaya wamama wakifikaga hapo, wakifumuka utafikiri ni nyati waliofunguliwa na simba. Huwa hawataki kushirikisha mtu yeyote, wanaunga tu na mawazo yao. Wakifika kwenye ukingo wa mto ndo wanagundua tumekwama. Hebu mkono wako kama hii shule sio nzuri kwa wengi. Wangapi bado wana amani na mimi bro? Sio ukakuta wanawaza hivi tiketi za moshi zimeisha, kwa nini nisimpe tu akarudi? Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Ukiona una mashaka na maamuzi yako, tulia tena. Usijaribu kufanya kwa kulazimisha. Ipe nafasi nafsi yako ya kusikia. Hata kama kuna presha kubwa huku nyuma, jifunze kuzuia presha. Wakati mwingine kuna saa inakubidi uzime simu ili usipokee presha. Lazima uwe na nidhamu inayokusaidia. Usiingie kwenye maamuzi kabla akili yako haina utulivu. Lazima wazo linapokuja, tafuta faida na hasara zake kwanza. Sara hakuangalia faida na hasara, aliangalia tu faida ya kuwa na mtoto. Lakini right angejua ya kwamba Ishmael akizaliwa anaivuruga familia kabisa, asingethubutu kufanya alichokifanya. Lakini kulikuwa na ahadi ya Mungu. Una haraka ipi wakati Mungu ameshasema nitawapa uzao?
Zaidi. Kuna watu wameacha kazi kwa sababu ya pressure. Anaandika tu barua, sitaki tena kazi, alafu anarudi anakaa nyumbani. Anakaa hapo siku mbili, anaambiwa mkurugenzi aliyekuwa anakutesa amehamishwa, tayari ameshaacha kazi, yuko nyumbani. Kurudi hawezi, kwenda mbele hawezi. Anaanza kuzunguka na vyeti na kutaka tumuombee maombi ya mzigo. Mungu naomba kazi, Mungu naomba kazi. Wakati kuna watu wametoka fresh from college, wapo nyumbani, hawajawahi hata kupata hiyo ambayo wewe umeiacha. Alafu unataka sisi tusugue magoti tukuombee kazi ya pili, wakati mwenzako hawajawahi kuingia. Unatuonea. Tulia kwanza. Nenda kwa wanawake, wanajadiliana juu ya ndoa, kila mtu anamweleza mwenzake ubaya wa ndoa. Alafu cheki, mmoja anaenda anabeba mabegi anaenda kwao, alafu waliokuwa wanajadiliana naye anabaki kwenye ndoa. Unakuja kukutana naye unamwambia, shosti, wewe hujaachika? Anakuambia hata sina mpango wa kuachika, ndio nimenunua sufuria nyingine na sahani mpya, kwamba hapa panalika panapikika vizuri zaidi. Alafu wewe upo kwenu, unaanza maombi, unaambia Mungu nirudishe kwa mume wangu, Mungu nirudishe kwa mume wangu. Mungu anakuambia umekula mtoto, umekula mtoto, umekula mtoto. Na aliyekushauri mle mtoto yupo na mtoto wake nyumbani. Bado hii shule ni rahisi. Bado hii shule ni rahisi. Tukiingia kwenye haya madarasa tuongee vitu virahisi, kwa sababu Mungu anataka utoke. Kuna vitu umevichukulia vya kawaida, lakini kuzimu inakupa pressure. Watu wengi wanaoishi wanasukumwa na maamuzi ambayo hata ukimuuliza kwa nini umeamua hivyo, hata yeye mwenyewe hajui. Nisikilize, kuna watu ambao ungewarudisha jana wasingefanya maamuzi waliofanya. Yaani wangepewa nafasi ya kurudi jana, akaambiwa fanya maamuzi, asingefanya alichofanya. Lakini kwa sababu jana ilikuwa na presha kubwa, hakuwa na utulivu wa kutosha, alifanya pasipo kufikiri. Okay, ngoja nikuonyeshe mtu wa tatu and then niishie hapa jioni hii. Nikuonyeshe mtu mwingine hapa kwenye Biblia. Wapo watu wengi, lakini nilikuwa nasoma hawa watu nikajisikia vibaya. Kwenye kitabu cha Mathayo 13, huyu ni wa Agano Jipya. Mathayo 13:44. Nimesoma hichi kisa mara nyingi sana, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia, James, soma tena, unaelewa chochote? Unajua kuna saa watumishi tunasomaga mistari alafu unaisoma ubaya au uzuri wa neno. Unaweza ukasoma huo mstari mwaka kwa mwaka na kila unapousoma ni mpya na una kitu kipya. Okay. Mathayo 13:44, Biblia inasema hivi: tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, hakuichukua. Naomba unisikilize vizuri. Hazina, let's say ni almasi, let's say ni tanzanite, ambayo ipo kwenye shamba, mpita njia akaiona, akaificha hapo hapo kwenye shamba, akaenda akauza kila kitu alichonacho, alafu akarudi kwa yule mwenye shamba, wakabagain lile shamba. Mwenye shamba akaliuza shamba lake bila kujua kwa nini analiuza, hakuwa na utulivu. Ndani ya muda mfupi baada ya kuliuza, anashangaa uzio umezungushwa, anashangaa vifaa vya kuchimba madini vinaingia. Anauliza kuna nini kwenye hilo shamba? Anaambiwa kwenye shamba ulilouza kulikuwa na hazina. Ngoja nirudie, Nimezungushiwa uzio, and then tunaanza kuchimba tanzanite hapa. Aliyeliuza Ndo anagundua nilichouza ni ghali kuliko bei niliyouzia. Kurudi nyuma hawezi. Inawezekana baada ya muda fedha aliyouza imeisha, akaenda kuomba kibarua kwenye migodi ambayo ipo shambani kwake. Ukizungumza naye atakwambia hili shamba mwaka jana lilikuwa la kwangu, lakini nililiuza. Okay, uliliuzaje? Nilikuwa nasikia historia ya nchi moja ambayo walikuwa wanatafuta bandari. Kwa hiyo wakabadilishiana na nchi ya jirani, wakapewa eneo la bandari, na eneo walilobadilishiana ndio pekee kwenye nchi yao lilikuwa na mafuta. Naomba nirudie tena, ndio kaeneo pekee kwenye nchi za Uarabuni, ndio kaeneo pekee kalikokuwa na mafuta. Wakapewa eneo ambalo ni la kawaida sana, wakatoa ili eneo lenye mafuta. Ile nchi ni maskini kuliko maskini. Wanaangalia wenzao, kale kaeneo walikowabadilishia kanazalisha mafuta ya kutosha, wakati wao wana bandari ambayo hakuna meli zinazotua hapo, hakuna chochote kinachokuja hapo. Okay, tunakuja kuchukua nini huku kwako, wakati tulichotakiwa kuja kuchukua umeshakitoa? Ni afadhali wasingekuwa na bandari wakawa na mafuta, wangetumia bandari za nje kupakia mafuta yao. No, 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 no. Bado shule haijaingia kwenye akili yako. Ngoja tuzungumze taratibu. Ngoja tuzungumze. Sasa usipoelewa hutaomba. Usipoomba familia haisogei. Shida sio mipango iliyopo kwenye familia. Shida mnasukumwa na nini kupanga? Ngoja nirudie. Shida sio mipango iliyopo kwenye familia. Shida mnasukumwa na nini kufanyaje? Umewahi kuona familia inanunua gari? Sasa tunataka tununue gari. Unauliza kwa nini? Wanasema tumepakia sana daladala. Ukisikia hiyo sentence, hao watu wanahitaji sala ya toba. Watu wote wenye magari kuna kitu wanaokoa kwenye muda na kwenye maisha yao ya kila siku, na lazima gari ikusaidie kuingiza kitu. Sasa hapa Dar es Salaam ukiongea watakwambia mwalimu, ufahamu, unajua shida yako, unaishi Moshi, hujui usafiri wa Dar es Salaam ulivyo mgumu. Okay. Una gari ya mkopo sahihi ambayo umeenda umekopa, unaishi kwenye nyumba ya kupanga,